Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi. Kwanza kabisa naanza kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri kwa hotuba nzuri, lakini vile vile kwa kazi nzuri mnayofanya ndani ya wizara yenu. Kwa kweli kazi mnayofanya ni nzuri na inaonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Bodi ya Utalii ina jukumu la kutangaza utalii ili kuweza na kutangaza vivutio, I mean vivutio vilivyo ndani ya Tanzania ili kuweza kuattract watalii wengi waje. Mmefanya kazi nzuri sana, tumeona matangazo kwenye magazeti, kwenye majarida mbalimbali yaliyo ndani na nje ya nchi. Tumeona kwenye mikutano mnatangaza, kwenye michezo mnatangaza, kwenye matamasha mnatangaza. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri, na ndio maana sasa utangazaji huu umeanza kuzaa matunda. Tunaona makundi mbalimbali ya watalii wanaingia kwa makundi, kwa maelfu, kwa mamia ya Tanzania ambayo inaitwa Safari Channel. Kwa kweli hii ndio chaneli yetu, ila sasa naomba tuiwezeshe iweze kuonekana hata nje, kwa sababu tukiendelea kuiangalia sisi wenyewe haitatusaidia. Nilikuwa nafikiri tuendelee vile vile kuboresha maudhui ya chaneli ya Safari Channel ili iweze kuvutia watalii wengi zaidi. Pamoja na kwamba tunaonyesha wanyama, mimea, maua, samaki wanaopatikana Tanzania, lakini vile vile tuonyeshe na mahoteli mazuri ya kitalii yaliyo ndani ya Tanzania, kusudi yule sasa mtalii aone kwamba lo, kumbe nikienda Tanzania na kwenye hoteli nzuri kama hii tunazo. Lakini vile vile sisi wenyewe tuna utamaduni, tuna ngoma za kitamaduni za kila mahali, tuiweke kwenye ile channel kuongeza ule mvuto wa ile channel kusudi watu wapende kuiangalia. Lakini vile vile tuonyeshe ndege kubwa zinazotua ndani Tanzania, tuonyeshe KLM inatua, Qatar Airways, Emirates, British Airways, bila kusahau ndege yetu wenyewe ya ATC kwamba inaweza kwenda ikabeba watalii na kuwaleta hapa. Kwa kufanya hivyo basi tutaweza kupanua wigo na watalii watakuja wengi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza serikali kwa kupandisha yaliyokuwa mapori ya akiba ya Biharamulo, Burigi na Kimisi ambayo sasa hivi imekuwa hifadhi inayoitwa BBR, na kupandisha Ibanda, Rumanyika na sasa hivi inaitwa hifadhi ya IR kuwa hifadhi za taifa. Kwa sasa mmekata mzizi wa fitina, kwa sababu tulikuwa tunakaa humu wabunge tunachangia, tunasema kwa nini inaonekana utalii unakuwa promoted kwenye sehemu moja ya Tanzania ambaye ni kaskazini, wakati vivutio viko katika sehemu zote. Sasa tunaloona mnaenda kutambua hivi vivutio, kuviendeleza na kuendeleza utalii katika kanda ya Ziwa. Tunasema asanteni sana. Hifadhi hizi ya BBK na RIR zinasambaa kutoka Chato ambayo iko katika mkoa wa Geita kuja Muleba, Biharamulo, Ngara, Karagwe ambazo ziko katika mkoa wa Kagera. Je, hifadhi hizi zitaendelea kuitwa kwa majina haya BBK na IR au mna mpango wa kuyapa majina mengine yanayovutia? Mheshimiwa Mwenyekiti, ujio wa hifadhi hizi ina manufaa makubwa sana. Kwanza ziko karibu na mipaka. Kule kwetu tunapakana na nchi ya Rwanda na zenyewe hifadhi zinapakana na Rwanda. Mnapoongeza ulinzi ndani ya hifadhi hizi, ina maana kwamba masuala ya ulinzi na usalama katika hayo maeneo utakuwa umeimarika, watu wataweza kupita kirahisi bila kuogopa kutekwa. Lakini vile vile uoto wa asili utakapoongezeka uta attract mvua kubwa itanyesha, ile milima iliyo ndani ya hifadhi ndio itakuwa inatereresha maji kupitia mto wa Kagera, mto wa Mwisa, Msega kuingia kwenye ziwa Victoria. Kitakuwa ni chanzo kizuri cha maji kuingia ndani ya Victoria, halafu tunavuta tunapeleka Shinyanga, tunapeleka Tabora, tunaenda mpaka Singida. Kwa hiyo ni manufaa makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutakuwa na mimea mbalimbali, samaki wapo mpaka sasa hivi kwenye maziwa mbalimbali ambayo yaliyo ndani ya hifadhi Burigi, Ngoma, Nyarwamba, Kasinga, Nyamarambe na Victoria yenyewe ambao ni wa aina yake, ni adimu. Kwa hiyo itavutia watu ambao wanataka kufanya masomo vile vile na utafiti, watakuja mkoa wa Kagera, watakwenda mkoa wa Geita kwenda kujifunza. Lakini ujio huu wa hifadhi za taifa utawapa vijana wetu ajira mbalimbali. Maombi kwa serikali. Kuna vikundi vya vijana, kwa mfano pale Muleba kuna kikundi cha vijana wanatengeneza vinyago. Pale Ngara kuna kikundi cha kina mama wanatengeneza table mats na vitunga mbalimbali. Kuna watu kama Karagwe kule wanatengeneza vitunga pamoja na mikeka pamoja na misenyi. Tunaomba wawezeshwe, wapewe mitaji, wafundishwe ujasiriamali kusudi watengeneze vitu vizuri zaidi vitakavyokuja kuwapendeza hao wajasiriamali na waweze kuvinunua. Tuboreshe miundombinu ya barabara pamoja na zinazozunguka zile hifadhi pamoja na ndani. Viwanda vya ndege cha Chato pale, kiwanja cha ndege cha Bukoba mjini viendelee kuboreshwa, viwekewe taa kusudi sasa watalii wanaoingia kupitia Uganda, kuingilia Rwanda, Burundi waweze kutua wakati wa usiku na mchana na kufanya utalii ndani ya maeneo hii. Lakini tuendelee kuwavutia wawekezaji. Hii ni fursa kwa watu wa mkoa wa Kagera, hii ni fursa kwa watu wa mkoa wa Geita. Tuone sasa hapa kuna fursa ya uwekezaji. Twende tujenge mahoteli, twende tutengeneze zile fukwe zipendeze, twende tuandae mahoteli na mahali pa kulala watu watalii hao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikoa ya Kagera na Geita ina urithi mkubwa wa historia ya machifu Abakama, Ebikare. Tunachoomba ni kwamba sasa twende tuyatambue majina maeneo haya yaendelezwe, inaweza ikawa kivutio kimojawapo cha utalii. Ombi kubwa ninaloomba kwenye vijiji hivi na kata zilizokuwa zinazunguka hizi sasa ambazo zinaenda kuwa hifadhi, watu hawa wamezoea kuingia kwenye hifadhi kukata miti kwa ajili ya kuni, wamezoea kwenda kutengeneza mkaa, wamezoea kwenda kuwinda. Kuna haja ya kwenda kufanya mafunzo ya kutosha na ushawishi wa kutosha ili watu hawa waweze kuelewa umuhimu wa uhifadhi na umuhimu wa hifadhi hizi. Na mkishafanya hivi, ina maana kwamba hawa sasa watu wenyewe ndio watakuja kuwa walinzi namba moja wa hifadhi hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza waziri naipongeza wizara TANAPA, Ngorongoro Conservation Authority, TAWA, TFC na wadau wengine kwa kudhibiti ujangili. Wanyamapori walikuwa wanatoroshwa, lakini sasa hivi hali imetulia. Nawapongeza sana. Tembo ni rasilimali ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu, inabidi tuitunze kwa ajili ya vizazi vijavyo, lakini na kwa ajili ya dunia nzima. Mnamo mwaka 2009 inasemekana ndani ya Tanzania kulikuwa na tembo karibu 110,000, lakini wakaendelea kuuawa kwa kikatili na ujangili na nini na kutoroshwa. Ilipofika mwaka 2014 tulikuwa na tembo 43,000 tu. Kwa hiyo asilimia 60 yote walishauawa. Lakini nawapongeza sana wizara, nawapongeza waziri na mheshimiwa naibu waziri, mmefanya kazi nzuri, mikakati mlioweka, ulinzi mlioweka, sasa hivi tembo wameanza kuongezeka na tunaona data zinasema hivyo. Tatizo linalojitokeza sasa hivi, tembo hao wanahama kutoka kwenye makazi yao, wanaenda kwenye makazi ya binadamu, wanafanya uharibifu mkubwa, wanaharibu mazao ya wananchi, lakini wakati mwingine wanaua hao wananchi. Nilikuwa napenda kujua, je, serikali imefanya utafiti kujua kwa nini hili tatizo ndo linajitokeza? Kwa nini tembo wameamua kuhama kutoka kwenye maeneo yao wanaenda kwenye maeneo ya binadamu? Lakini la pili, je, mtu akiharibiwa mazao yake au akauawa na tembo, fidia inasemaje? Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba ukija kuhitimisha utueleze. Lakini vile vile serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba haya mambo sasa hayajitokezi tena, tembo wakae huko huko kwenye mbuga, kwenye mapori, kusudi wasiwaingilie binadamu, binadamu waendelee kufanya kazi zao. Sasa hivi ukiona sehemu mbalimbali wanaonyesha kwamba hata watoto wanaogopa kwenda shule kwa sababu ya hawa tembo sasa wanaohama na kuwafuata. Mwisho kabisa nasema wizara hii ina majukumu makubwa sana, inabidi iongezewe budget ili waweze kuboresha utalii na utalii utaweza kutuletea pato kubwa la taifa.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.